Nina furaha mwangu moyoni na bashasha iso kifani, karibu sana wetu mgeni mtukufu.
Salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallama wa ala alihi wa sahabatihi wattabi'ina lahu bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Tunaendelea na darsa yetu katika mlango unaozungumzia ibada ya funga. Kama tulivyokuwa tumeuanza, tulizungumzia hadithi mbili, kwa maana tulizisomesha hadithi mbili. Hadithi ya kwanza ilizungumzia katazo lililokuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na ijmaa ya wanawachuoni kwamba kutokuitangulia Ramadhani kwa siku moja, kwa maana kufunga siku moja au kuitangulia Ramadhani kwa kufunga siku mbili. Tukapata maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, na hadithi iliyofuata pia nayo ikawa inaungana na hadithi ya nyuma, katazo la kuzuiliwa sisi kufunga siku ambayo inatiliwa mashaka, na tukafahamu ni siku gani inayotiliwa mashaka, na shaka inakuja katika kipindi gani na shaka haiji katika kipindi gani. Tukaambiwa kwamba siku inayotiliwa mashaka ni ile siku ya mwezi 29 kuingia usiku wa 30 ikiwa kuna mawingu, mwezi ule hauonekani, lakini mtu akaamua afunge kulingana na vile yeye anavyodhania pengine kesho Ramadhani, alafu isiwe hivyo. Lakini kama hakuna mawingu, kila kitu kinaonekana kweupe kabisa, haiambiwi hiyo ni siku ambayo inatiliwa mashaka, bali ni siku inaonekana safi, mwezi umetazamwa haukuonekana, kesho 30 tunakamilisha Shaabani. Kwa hivyo tukaona hayo maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, na pia tukapata maelezo mbalimbali ya wanawachuoni kuhusiana na hukumu ya jambo hilo. Leo tuko katika hadithi nyingine, hadithi unwani yake au tunasema ni unwani kwamba tutafunga vipi mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwamba vipi inathibiti Ramadhani, ndiyo maudhui ama unwani ya hadithi hii ya leo na zinazofuata. Vipi inathibiti Ramadhani, kwamba Ramadhani inathibiti kivipi, kwamba tukasema sasa Ramadhani imeingia, ama vipi unathibiti mwezi wa Shawwali, kuona sasa Ramadhani imetoka imeingia Shawwali, inathibiti vipi? Kwa hivyo weka unwani au maudhui ya hadithi ambazo tunakuja nazo, kwamba vipi inathibiti Ramadhani. Hadithi ambayo ni ya tatu katika mlango wetu huu, lakini ni hadithi ya 541 tokea tumekianza hichi kitabu. Hadithi inasema, wa an ibn Umara radhiyallahu anhuma qal sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama yaqul idha ra'aytumuhu fasumu Wa idha ra'aytumuhu fa'aftiru fa in ghumma alaykum faqduru lahu, wa fi riwaya faqdiru lahu, muttafaqun alayhi. Wa limuslimin fa in ughmiya alaykum faqdiru lahu 30 au faqduru lahu 30. Wa lilbukhari fa akmilu li'iddata 30. Walahu fi hadithi Abi Hurairata radhiyallahu anhu fa akmilu iddata Sha'bana 30. Kwa hivyo hadithi yetu hapa inatuzungumzia vipi inathibiti Ramadhani kuingia kwake na vipi inathibiti Shawwali kuingia kwake, kwamba tutafunga vipi na vipi tutafungua. Ndizo hadithi zilizokuwa mbele yetu. Kwa hiyo nasema wa an Ibn Umara radhiyallahu anhuma, imepokewa kutoka kwa mtoto wa Umar, yani Abdullah ibn Umar, Allah wote wawili awawie radhi. Qala, amesema Ibn Umar, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, kwamba mimi siku moja nilimsikia Mtume wa Allah, rehma na amani za Allah zimshukie juu yake, yakulu, akisema na kutuambia, idha raaitumuhu, pale mtakapouona mwezi ambao unathibitisha kuingia kwa Ramadhani, fasumu, basi fungeni. Wa idha raaitumuhu, na mtakapouona mwezi ambao unathibitisha kuingia kwa Shawwali na kutoka Ramadhani, faaftiru, basi fungueni. Fa in ghumma alaikum, na kama yatatanda juu yenu mawingu, faqduru lahu, basi ikadirieni hiyo Ramadhani. Sawa. Na katika baadhi ya maelezo faqduru lahu maana yake ay dhayiku, kwa maana ij'alu 29. Sijui tumeelewana? Ndio maana faqduru lahu maana yake ikiwa kumetanda mawingu juu yenu, hamkuuona mwezi, ima kuna moshi ule au kadhalika, tunaambiwa kuna weusi umetanda, basi ikadirieni Ramadhani, kwa maana ijaalieni hiyo siku basi iwe ni mwezi 29, kesho mfunge. Sijui tumeelewana? Lakini katika baadhi ya riwaya maana yake faqdiru lahu, maana yake ay qaddiru, kadirieni kwamba leo ni siku 29 mwezi haukuonekana, kesho 30, kama tutakavyoona katika maelezo. Kwa hiyo Mtume anatuambia idha raaitumuhu, mtakapo nyinyi kuuona mwezi muandamo, kwa maana mwezi umemuona ambao unathibitisha kwamba Ramadhani imeingia, fasumu, basi fungeni. Wa idha raaitumuhu, na pale mtakapouona mwezi ambao unatuthibitishia Ramadhani imeondoka, sasa ni Shawwali, basi faaftiru, basi fungueni, kwa maana kuleni. Fa in ghumma alaikum, lakini kama mawingu yatatanda juu yenu, yani maana yake mkazuilika kwa kuona ule mwezi kutokana ima na mawingu au moshi au ule weusi au vumbi, basi faqduru lahu, basi mnaweza mkaukadiria huo mwezi, kwa maana ni 30 au mkaukadiria ni 29. Lakini wali muslimin, hadithi hiyo ni muttafaqun alayhi. Lakini katika riwaya nyingine aliyoipokea Imamu Muslimu, Mtume akasema fa in ughmiya alaikum, na kama nyinyi mtazuilika ama mawingu yatatanda juu yenu mkazuilika kuona mwezi, faqduru lahu 30, basi ukadirieni huo mwezi kwamba ni siku 30, kwa maana ya Shaabani 30. Hamkuona mwezi basi msema leo tumeshaingia kwenye 30, kesho tunaendelea na kula, kesho kutwa tunafunga. Kwa hii faqduru lahu ya kwanza hii ina maana kwamba ujalieni huo mwezi kwamba ni siku mwezi 29. Ay dhayiku, maana yake ij'aluha 29 min Shaaban, kwamba ujalieni huo mwezi kwa maana nyingine kwamba hapa tulipokuwa tumefikia leo ni mwezi 29 Shaabani, kesho tunafunga. Lakini katika riwaya nyingine Imamu Muslim yeye akasema fa in ughmiya alaikum, na kama mawingu yatatanda juu yenu mkazuilika kuona mwezi, faqduru lahu 30, basi ukadirieni huo mwezi kwamba ni 30, kwa maana mshaingia kwenye Shaabani 30. Walil Bukhari, na katika riwaya nyingine ya Imamu Bukhari, fa akmilu liiddata 30, basi kamilisheni hisabu ya Shaabani siku 30, au kamilisheni hisabu ya siku 30 katika mwezi wa Shaabani. Walahu fi hadithi Abi Huraira, na vile vile Imamu Bukhari amepokea riwaya nyingine kwa hadithi aliyeisimulia Abi Huraira, Allah mwiradhi, fa akmilu iddata Shaabana 30, basi kamilisheni hisabu ya Shaabani siku 30. Sisi tumeelewana, kwa maana hizi ni hadithi zimekuja katika riwaya mbili tofauti, faqduru lahu wa fa akmilu iddata Shaabana 30. Kwa hivyo hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama inatuthibitishia kwamba hatuwezi kufunga isipokuwa pale itakapothibiti mwezi kuonekanwa, na hatuwezi kufungua baada ya kuwa tushafunga mpaka mwezi utakapothibitika umeonekana. Kwa maana hiyo kuonekana kwa mwezi 29. Ukionekana 29 basi tutafunga Ramadhani, kwa maana itakuwa mwezi umeandama na siku 29. Kwa hiyo kesho tunasema Ramadhani. Au mwezi haukuonekana kutokana na kutandiwa ama kutanda mawingu juu yetu, au pengine kuna vumbi hatuoni juu, au kuna moshi hatuoni juu, hatuna uhakika wa kuona mwezi kutokana na mazingira jinsi yalivyo, basi tunaambiwa sisi tukadirie ule mwezi. Kwa katika kukadiria kuna riwaya mbili, faqduru lahu ay dhayiqu lahu ay ij'alu lahu 30 au 29, maana tujalie ule mwezi umeandama pamoja na kuwa mawingu yametanda, lakini tunasema kesho tunafunga Ramadhani. Au katika riwaya nyingine imekuja faqduru lahu 30, basi ujalieni ule mwezi na kuukadiria kwamba kwa pale, kwa sababu hamkuuona kutokana na uhalisia wa mawingu yametanda juu yetu, basi tuukadirie kwamba leo haukuandama, kesho 30, kesho kutwa tutafunga Ramadhani. Na katika riwaya nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia kama yatatanda juu yenu mawingu au kutakuwa na vumbi lililokuwa jeusi limeziba hatuoni kule juu, basi fa akmilu liiddata 30, basi kamilisheni hisabu ya siku 30 katika mwezi wa Shaabani. Na kama ni Ramadhani pia imetokea hivyo hivyo, basi tukamilishe hisabu ya siku 30 ya Ramadhani Siku itakayofuata tuangalie tena mwezi, sisi tunajua tumefunga siku 30, kesho ni Ramadhani, au tumekula mpaka siku 30 Shaabani, kesho kutwa Ramadhani. Na kadhalika katika riwaya nyingine ambayo Imamu Bukhari rahimahullah ameipokea hadithi kutoka kwa Abu Huraira, fa akmilu iddata Shaabana 30, basi kamilisheni hisabu ya mwezi wa Shaabani siku 30. Kwa hivyo hapa tunaelezewa, tunafahamishwa kuhusu kuthibiti kwa mwezi, ima kufunga ama kufungua Ramadhani baada ya kuonekana kwa mwezi. Kwa hiyo kuna namna mbili, ima 29 tukauona au tukakadiria leo 29 kesho Ramadhani, au tukakadiria leo siku hatukuona, basi tunakadiria kwamba kesho, leo tumeingia 30, kesho kutwa ni Ramadhani. Kwa hivyo yote haya yanawezekana kulingana na vile ambavyo sisi tutakapoliendea hilo, lakini tutapata maneno wanachuoni kuhusiana na masala haya ya kuandama kwa mwezi, vipi tutafanyaje katika masala mbalimbali. Mtume aliposema idha raaitumuhu fasumu, ay alhilal, mtakapoona ule mwezi muandamo. Walmuradu idha raahu minkum man yuthbitu biru'yatihi wujuba as-sawm, yule ambaye atauona miongoni mwenu kuthibitika kwa, yani akathibitisha kuona kwake ule mwezi, basi itakuwa ni wajibu sisi kufunga, kwa sababu mwezi umeonekana. Anaweza tusiuone wote, akauona mtu mmoja tu na akathibitisha kuuona kwake, basi ujubu swaum, hapo itakuwa ni wajibu kufunga. Halafu Mtume akasema fa in ughmiya alaikum bisukuni alghaini almu'jama wa kasri almim bilbinai lilmajhul, kwa kutiwa sakna ghaini ambayo tunaiona ghaini yenyewe ina kitone juu, na kutiwa kasra mim ambayo imejengewa kwa majhul, ai ghutiya alhilalu wa sutira ankum, kwa maana ule mwezi ukafichwa, kwa maana usionekane kwa sababu ya kutanda mawingu. Wasutira ankum, na ndio maana vile vile ukafichwa, na maana moja hii, kwa maana ikawa usionekane ule mwezi. Min al-ighma'i, hii inatokana na neno al-ighma'u, yuqalu ughmiya alayhi al-khabaru idha stajama, kwa maana imefichikana kwake yeye habari. Idha stajama ay idha khafiya au sauba au istabhama, pale itakapokuwa kwake habari imefichikana, haijui, au imekuwa ngumu kwake kupata habari, au pengine ni ile istabhama, kwa maana kutokulijua jambo kwa sababu hana uhakika nalo. Kwa hiyo hii inaitwa al-ighma. Wa baadhi riwayati fa in ghumma badala fa in ughmiya. Sijui tumeelewana. Katika riwaya ya Muslim imekuja fa in ughmiya, ama katika muttafaqun alayhi fa in ghumma. Kwa hiyo imekuja katika baadhi ya riwaya fa in ghumma bidhammi al-ghaini wa tashdid al-mim bilbina'i lilmajhul, kwa kutiwa dhamma ghaini kadhalika na kutiwa shadda mim. Pia nayo hii imekuwa imejengewa katika lilmajhul, ay ukhfiya wa sara masturan bighaimin wa nahwihi, kwa maana ule mwezi ukafichikana kwetu sisi, ukawa umestiriwa hauonekani kwa sababu ya mawingu au mfano wa mawingu au kiwingu au mfano wa kiwingu. Kwa hiyo hapa si lazima liwe wingu, wakati mwingine tu ikawa katokea hali halisi, moshi, mtu kachoma huko majani, basi moto mkubwa, ikawa hatuoni juu, inawezekana. Basi hapo ndo tutaambiwa tukaambiwa Tukamilishe hisabu ya siku 30, au wenyewe tu tuijalie kwamba kwa kuwa hatukuona mwezi kwa sababu hii, basi leo 29, kesho tunafunga Ramadhani. Au leo Ramadhani 29 hatukuona kwa sababu mawingu, kesho tunakula Eid. Kwa hiyo yote inawezekana, lakini katika riwaya ya Bukhari ama ya Muslim yeye amesema faqduru lahu 30, kuikadiria huko msikadirie 29, bali ikadirieni hisabu ya siku 30 ya Shaaban. Alafu akasema maana faqduru lahu bidhammi dali wa kasriha, kama nilivyosema faqduru lahu faqdiru lahu. Qala fi al-misbah ay qaddiru adada ash-shahri, kadirieni hisabu ya mwezi. Wa akmilu Shaabana 30 yauman, na mkamilishe Shaabani kwa siku 30. Tumeelewana vizuri hapa? Sasa tunataka kufunga, tutafunga vipi? Tunataka kufungua kesho, tutafungua vipi? Lazima mwezi uonekane, na kama hakuonekana basi tukamilishe Shaabani 30, tukadirie hisabu ya kadiru adada shahri, kama alivyosema maana faqduru lahu au faqdiru lahu, kadirieni kwamba hisabu ya mwezi mzima. Kwa maana wa akmilu Shaabana 30 yauman, kamilisheni mwezi wa Shaabani kwa siku 30. Vivyo hivyo kwenye kufungua, tumetazama 29 hatukuona Ramadhani, basi tukadirie ule mwezi, yani hisabu ya siku 30. Kwa maana kesho tunafunga Ramadhani 30, kesho kutwa tunafanya nini? Tunafungua. Kwa hivyo hii ama haya ni sehemu ya maelezo ya hadithi hiyo. Halafu likaja pia maana nyingine, faqduru lahu ay wa akmilu al-iddata 30. Qala Shuraih al-awwal khitabu liman khassahu Allah bihadha al-ilmu wathani khitabu lil'ama, kwamba kauli ya kwanza kwamba ukadirieni mwezi, hii yasema kauli ya kwanza ni khitabu kwa yule ali ambaye Mwenyezi Mungu amemhusisha kwa hiyo elimu, kwa sababu hizi elimu za kukadiria na kufanyaje zinawahusu watu maalum, sio kila mtu. Tumeelewana kwa namna ilivyo. Kesho tunasema tunakadiria leo siku 30. Ama ya pili, wa akmilu liddata 30, hii ni khitabu lil'amma, ni khitabu ya watu wote kiujumla. Maana yake kwamba wote inatuhusu, mwezi hatukuona kwa sababu ya mawingu, basi kesho 30. Sisi tumeelewana? Inakuwa vipi? Sababu anga iko lil'ama hii, kwa maana tumeangalia hakuna mawingu mwezi hatukuona, wala hakuna moshi wala nini. Sasa hii inakuwa tukamilishe. Sisi tumeelewana? Kwa maana hii ni khitabu ya lil'ama. Ama ile faqduru lahu si ya kila mtu, katika wale ambao yule ambaye Mwenyezi Mungu amemhusisha ama amemchagua yeye mwenyewe kutokana na ilmu hiyo ya kufahamu mambo. Sisi tumeelewana? Na baada ya kufahamu kwamba hadithi tulizozisoma ama hadithi tuliyoisoma lakini na riwaya tofauti inatuelezea kuthibiti kwa Ramadhani au kuthibiti kwa Shawwal, lazima mwezi uonekane. Haukuonekana tufunge 30. Na kwenye kufungua tuuone mwezi umethibiti, umeonekana, hatukuona tukamilishe 30 Ramadhani. Lakini lazima uthibiti kwa namna mbili, kuonekanwa au kukamilisha idadi ya 30 kufunga, au kuonekana au kukamilisha idadi ya 30 kufungua. Kwa hivyo hayo ndio maelekezo aliyotupa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ma yu'khadhu min alhadith, faida zinazopatikanwa tunazozichukua kwenye hii hadithi. Namba moja, ujubu siyami shahri Ramadhana idha thabata ru'yatu hilalihi, uwajibu wa kuthibiti ama kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani pale itakapothibiti kuonekana kwa ule mwezi mwandamo umeonekana. Wa ujubu alfitri, na pia hadithi inatuelezea uwajibu wa kufungua idha thabata ru'yatu hilali Shawwali, pale ambapo itathibiti sasa mwezi wa Shawwali umeonekanwa. Tumeelewana? Na si wote tuuone, aweza akauona mwingine Charambe huko au Buza huko akathibitisha ndio umeonekana mwezi huo. Sawa. Usiseme mimi nataka nione kwa masikio yangu, kwa macho yangu. Namba mbili, istihbabu ishaati khabari dukhuli shahri Ramadhan. In sunna na inapendeza kuenezwa habari zinazohusiana kuingia kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwamba umeonekana basi patangazwe ishaa, kuenezwa zile habari, kutangazwa zile habari kwamba mwezi umeonekanwa wa Ramadhani imeingia. Pia wa khurujihi bi awsa'i wasilatin wa asra'uha, na pia hadithi inatufundisha ule uwajibu ama inapendeza, ni sunna kwamba habari zitangae, zienezwe katika maeneo mbalimbali kwa kutoka kwa mwezi wa Ramadhani kwa njia iliyokuwa ya haraka sana, bi awsa'i wasilatin wa asra'uha, kwa njia iliyokuwa ya haraka sana. Sisi tumeelewana mashekhe? Naam. Mwezi ukionekana mtu usikae kimya, lazima uhakikishe unafanya haraka, unatumia njia inavyowezekana kwamba kufikisha maeneo husika mwezi umeonekana, na pale pale patangazwe kwamba mwezi umeonekana leo. Atakayeutangaza atasema umeonekana wapi, sehemu gani, aliyethibitisha nani akitaka. Lakini asipotaka atasema tumeonekana Buza huko au umeonekana sijui Mbagala, katuletea habari ndugu yetu fulani na tumemuhoji na ametuthibitishia mwezi umeonekana. Lazima mwezi utangazwe kuingia kwake na kutoka kwake kwa njia ya haraka, biafsa'i wasilatin wa asra'uha, kwa njia ya haraka. Sio tu mtu unakaa kimya wakati mwezi tayari ushaonekana. Sema mimi simwamini huyu bwana, watu bwana siku hizi bwana, vijana siku hizi wamekuwa na mambo mengi hapo. Hapana, lazima thibitisha kwa haraka na habari itangae kwa haraka. Pia namba tatu, hadithi inatufundisha anna alhukma bisawmi muallaqun bi ru'yati alhilali, hukmu ya kuthibiti funga walfitri na kufungua muallaqun bi ru'yati alhilali, kwamba hii imefungamana na kuonekana kwa mwezi, namna inavyotakiwa ndivyo inavyotakiwa. Fala yusamu illa birru'ya, hakutafungwa isipokuwa kwa kuonekana kwa mwezi. Wala yuftaru illa birru'yati almujarrada, na wala watu hawatafungua ila kwa mujarrad wa kuonekana mwezi. Mwezi umethibiti, tena uwe kweli. Mtu asikae kwa alikokaa bwana akajirekodi chumbani kwake akawa anatuambia bwana, mimi nimeuona mwezi tena wazi wazi kabisa. Nani anasema kwani? Na pengine zakajitaja jina, lakini unapouona mwezi fikisha sehemu husika za kimamlaka, tangazo mwezi, sawa. Walau biwasitati almarasidi walalati allati tukabbiru almar'iyat, Hata kama mwezi utaonekana kwa kupitia yani vile vitu ambavyo vinasema vya kiuchunguzi, marasid, kwamba kuna vyombo vina kazi yake ni kuchunguza mwezi tu ukoje. Wakati mwingine mwezi umeandama, lakini kulingana na udogo wake ulivyokuwa hauonekani kwa macho ya kawaida, ikawa kuna vyombo vinaitwa almarasid au al-alat, nyenzo zile au vyombo au mashine maalum ambazo zile tukabiru almariyat, zinakuza ule muonekano wa mwezi umeonekana. Tumeelewana? Fa innahu yu'tabaru dhalika ru'ya, hilo likifanyika kwamba linazingatiwa kwa mujibu wa sheria kuonekana kwa mwezi bila aini almushahada, kwa kuushuhudia. Kwa nini? Kwa macho. Sema lakini bwana ka chombo kaukuza mwezi mpaka ameuona. La, ule hauonekani, kwa sababu kilichokatazwa ni hesabu. Mtu akapiga hesabu zake kwamba namna ilivyo, leo Ramadhani safari yetu itakuwa kesho kuta, hiyo imekataliwa. Waki kuna watu wanasema namna mimi nilivyoona namna vile leo kesho haiwezekani kuwa Ramadhani. Elimu hiyo imekataliwa. Wanachuoni wanasema hapana. Ama kifala kwamba mwezi unawezekana ukawa umetoka, lakini ni mdogo mno. Kwa hivyo mashine zile za kukuza almarasid, zile mashine ambazo zinaitwa za kuchunguza, za kuwinda mwezi, kwamba sasa hebu tuangalie, wanaangalia sehemu, wanaangalia mwezi kwamba unaonekana mwezi upo, lakini isipokuwa tu umekuwa mdogo sana.
Mwangu moyoni na bashasha iso kifani, karibu sana wetu mgeni mtukufu.